Habari za muda huu ndugu wanafunzi na watazamaji. Karibuni katika kipindi chetu pendwa cha Darasa Mtandao kupitia Mwalimu Kohelet Luhwago, mwalimu wa somo la Kiswahili. Leo tutaangazia mada yetu kuu, matumizi ya sarufi, na mada ndogo tungo. Na katika mada yetu ndogo ya tungo tutaangazia zaidi kwenye tungo sentence. Mada hii ni mahususi kwa watahiniwa wa kidato cha sita wanaojiandaa na mtihani wa taifa, na ni miongoni mwa mada zenye changamoto na sumbufu, hususa ni kwa wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita. Katika mada hii ndogo ya tungo sentence tutaangazia dhana ya sentensi, lakini pia tutaangalia aina mbalimbali za sentensi pamoja na miundo ya sentensi. Kwa kuanza, tuanze kwa kufasiri neno sentensi. Nini maana ya sentensi? Sentensi kwa ujumla tunasema sentensi ni maneno au kikundi cha maneno chenye muundo wa kiima na kiarifu na kinatoa taarifa kamili. Sentensi ni neno au kikundi cha maneno chenye muundo wa kiima na kiarifu na hutoa taarifa kamili. Hii ndiyo fasiri sahihi ya neno sentence. Linaweza kuwa neno au kikundi cha maneno chenye muundo wa kiima na kiarifu na hutoa taarifa iliyo kamili. Kumbe hata neno moja linaweza kuwa na hadhi ya sentensi. Na sentensi ndicho kipashio kikubwa zaidi katika mfululizo wa vipashio vya tungo. Vipashio vingine ni kama vile neno, kirai na kishazi. Lakini sentensi ndicho kipashio cha juu zaidi kulinganisha na vipashio vingine vyote katika mfululizo wa vipashio vya tungo. Kwa mfano, anaandika. Anaandika, hili ni neno moja, ni kitenzi, lakini pia hii ni sentensi na ni sentensi sahihi. Maana tumesema sentensi linaweza likawa neno au kikundi cha maneno. Wengine hawaandiki. Hii ni sentensi. Ni sentensi yenye muundo wa kiima na kiarifu. Tunatenga hapa, huku ni kiima, huku ni kiarifu. Hii ya kwanza, huku kiima ni kapa, kiarifu kipo. Sentensi yenye neno moja, na hii ni sentensi yenye maneno zaidi ya moja, lakini zote hizi kwa ujumla wake tunasema ni sentensi na zina maana iliyokamilika. Baada ya kuangalia dhana ya sentensi, tuangalie muundo wa sentensi. Sentensi za Kiswahili zina miundo mikubwa miwili. Miundo hiyo ni kama ifuatavyo: mosi, kiima, na mbili ni kiarifu. Kiima tunatumia msimbo wa K na kiarifu tunatumia msimbo wa A. Hii ni miundo mikubwa miwili ya sentensi. Sasa tuanze kwa kuangalia muundo mmoja mmoja, tukianza na muundo wa kiima. Unaweza ukajiuliza kiima ni nini? Sentensi ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa kiima. Kiima ni sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au mtendwa. Sehemu katika sentensi ni sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au Mtendwa. Sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au mtendwa hujulikana kama kiima, na sehemu hii hutokea upande wa kushoto mwa sentensi. Sehemu hii ni ile ambayo inambeba mtenda au mtendwa. Kwa mfano, wageni wote hawaruhusiwi. Wageni wote hawaruhusiwi. Katika sentensi hii kuna mtenda au watenda ambao ni wageni. Hii wote ni kivumishi ambacho kinatoa taarifa zaidi kuhusu hawa wageni. Kwa hiyo tunatenga hapa, upande huu ni kiima, alafu upande unaosalia ni kiarifu, muundo ambao tutauangalia hivi punde. Watoto wamekamatwa sokoni. Watoto hawa ni watenda, hawa wanakuwa ni kiima. Kwa hiyo kiima ni sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au mtendwa na hutokea upande wa kushoto. Kiima kina vipashio mbalimbali ambavyo wakati mwingine tunaita muundo wa kiima. Muundo wa kiima wakati mwingine utaulizwa vipashio vya kiima. Ni sehemu ya msingi sana, kwani maswali huulizwa. Kiima kina vipashio mbalimbali au kina sehemu mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kiima huweza kuundwa na nomino peke yake. Kiima huweza kuundwa na nomino peke yake. Kwa mfano, baba anakuja. Hii baba ni nomino peke yake, lakini na uwezo wa kuunda kiima. Pia kiima kinaweza kuundwa na nomino na kivumishi, yaani nomino jumlisha kivumishi. Nomino na kivumishi kwa pamoja vinaweza kuunda kiima. Kwa mfano, walimu wengi hawako likizo. Walimu ni nomino, wengi ni kivumishi. Vyote kwa pamoja vinaunda kitu kinachoitwa kiima. Vivyo hivyo, kiima kinaweza kuundwa na nomino mbili zilizounganishwa. Muundo mwingine, nomino mbili zilizounganishwa. Mara nyingi huunganishwa kwa kiunganishi nomino, kiunganishi nomino. Nomino mbili zilizounganishwa zinaweza kuunda kiima. Kwa mfano, bibi na babu hawatakuja. Bibi ni nomino, na ni kiunganishi, babu ni nomino, vyote kwa pamoja vinaunda kiima. Muundo mwingine wa kiima ni ule muundo wenye kiwakilishi peke yake. Kiwakilishi peke yake. Kiwakilishi peke yake kina uwezo wa kuunda kiima. Kwa mfano, wale si wachawi. Wale ni kiwakilishi ambacho ni kimoja na kina hadhi ya kuunda kiima. Lakini pia kiima kinaweza kuundwa na kiwakilishi na kivumishi. Kiwakilishi jumlisha kivumishi kwa pamoja vinaweza kuunda kiima. Kwa mfano, wao wote si wenyeji. Wao ni kiwakilishi, wote ni kivumishi. Chote kwa ujumla wake hiki tunasema ni kiima. Kipashio kingine cha kiima au muundo mwingine wa kiima ni ule wenye nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Muundo mwingine wa Kiima ni ule wenye nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Kwa mfano, mbwa anayebweka. Mbwa anayebweka hang'ati. Mbwa anayebweka hang'ati. Mbwa ni nomino, anayebweka hiki ni kishazi tegemezi kivumishi. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunaweza kutenga kiima. Muundo mwingine wa kiima ni ule wenye kitenzi jina kimoja au zaidi na kivumishi. Kitenzi jina na kivumishi. Kitenzi jina ni yale majina yanayotokana na vitenzi na hunominishwa kwa kutumia kiambishi ku cha unominishi na hutokea iwapo ipo mwanzoni mwa sentensi. Kwa mfano, kulia kwake kunachekesha. Kulia kwake kunachekesha. Hii ku katika neno, katika kitenzi lia inabadilisha dhana ya kitenzi na kuwa dhana ya nomino. Kwa pamoja hiki chote tunasema ni kiima. Hii ni baadhi tu ya vipashio au miundo ya kiima. Sehemu nyingine ya sentensi inaitwa kiarifu. Kiarifu. Tulisema sentensi imegawanyika katika sehemu kuu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Tumeshaangalia kiima na sasa tujielekeze kwenye kiarifu. Nini maana ya kiarifu? Kiarifu ni sehemu katika sentensi inayotoa taarifa kuhusu mtenda au mtendwa. Sehemu katika sentensi inayotoa taarifa juu ya mtenda au mtendwa. Kazi yake kubwa ni kutoa taarifa, kuonesha yale matendo yaliyofanywa na mtenda. Na hii ni sehemu muhimu sana katika sentensi, kwani huweza kusimama peke yake bila hata uwepo wa kiima. Kiarifu katika sentensi hutokea upande wa kulia mwa sentensi, na kiarifu wakati mwingine tunaita predicator. Kiarifu wakati mwingine, kuna mazingira mengine kiarifu kinaitwa predicator. Kwa mfano, vijana waliokuja wameondoka. Vijana waliokuja wameondoka leo, tunatenga hapa. Huku ni kiarifu, wakati upande wa mwanzo huu ni upande wa kiima ambao tayari tumeshauangalia. Mfano mwingine, anatembea. Anatembea, hiki chote ni kiarifu kwa sababu kinaonesha tendo. Kiima ni kapa, kwani hakijatajwa moja kwa moja. Kwa ujumla, sehemu hii isipokuwepo katika sentensi, sentensi inakuwa haijakamilika. Ili iwe sentensi lazima kiarifu kiwepo, kwani kinaweza kusimama peke yake hata bila kuwepo na kiima. Sasa tuangalie vipashio au miundo mbalimbali ya kiarifu. Miundo ya kiarifu. Miundo ya kiarifu. Kiarifu huwa na miundo mbalimbali. Mosi, kitenzi kikuu peke yake. Kitenzi kikuu pekee. Kwa mfano, anatembea.
Anatembea, hiki ni kiarifu chenye kitenzi kikuu peke yake. Lakini pia kiarifu kinaweza kuundwa na kitenzi kisaidizi kimoja au zaidi na kitenzi kikuu. Kitenzi kisaidizi kimoja au zaidi na kitenzi kikuu, yaani TS jumlisha TS jumlisha T. Haijalishi vitenzi visaidizi viko vingi kiasi gani, lakini lazima kuwe na kitenzi kisaidizi kimoja au zaidi na kitenzi kikuu. Kwa mfano, mjomba alikuwa anataka kununua kuku. Mjomba alikuwa anataka kununua kuku. Kwa mfano, alikuwa ni kitenzi kisaidizi, anataka ni kitenzi kisaidizi, kununua bado ni kitenzi kikuu. Vyote hivi kwa pamoja, upande huu ni upande wa kiarifu. Kiarifu kilichoundwa na kitenzi kisaidizi kimoja au zaidi na kitenzi kikuu. Pia kiarifu kinaweza kuundwa na kitenzi kishirikishi na shamilisho. Kiarifu kinaweza kuundwa na kitenzi kishirikishi na shamilisho. Shamilisho ni nomino au kikundi nomino kinachotokea upande wa kiarifu. Hivyo kitenzi kishirikishi na shamilisho vinatosha kuunda kiarifu. Kwa mfano, huyu si mvulana. Si ni kitenzi kishirikishi, mvulana ni shamilisho. Vyote kwa ujumla wake tunasema hicho ni kiarifu. Muundo mwingine wa kiarifu, shamilisho na chagizo, ni ule wenye kitenzi kikuu, shamilisho na chagizo. Chagizo ni maneno yanayochukua nafasi ya kielezi katika sentensi. Kwa mfano, bibi alikwenda shamba juzi. Bibi alikwenda shamba juzi. Bibi tunaachana nayo. Alikwenda ni kitenzi kikuu, shamba ni nomino. Kwa kuwa iko upande wa kiarifu, hii ni shamilisho, na juzi ni kielezi ambayo pia wakati mwingine tunaita chagizo. Hivyo basi, upande huu ni upande wa kiarifu chenye kitenzi kikuu, shamilisho na chagizo. Muundo mwingine ni ule wenye kitenzi kikuu na shamilisho. Kwa mfano, ule wenye kitenzi kikuu na shamilisho. Kwa mfano, kaka amekula kuku wangu. Kaka amekula kuku wangu. Amekula ni kitenzi kikuu, kuku wangu ni shamilisho yenye nomino na kivumishi. Kwa upande huu ni kiarifu. Jambo la msingi la kuzingatia, unapotenga kiima na kiarifu, weka msimbo wa kiima au msimbo wa kiarifu pale panapotakiwa. Ukishaweka kiarifu hiki, tayari tumeshajua kimeundwa na kitenzi kikuu, shamilisho na chagizo. Vitu hivi usianze kuviandika tena. Wapo baadhi ya watahiniwa wanakuja kuanza kuandika hapa tena kitenzi kikuu, shamilisho, chagizo. Hapana, ukishaweka hivyo inatosha. Hiyo ndiyo miundo mikubwa miwili ya sentensi kwa maana ya kiima na kiarifu. Baada ya kusema hayo, tuangalie kwa ufupi sana aina za sentensi.
Aina za sentensi, na baada ya hapo tutakuja kubaini maswali kadha wa kadha yanayoendana na mada yetu. Sentensi huweza kuainishwa kwa kutumia vigezo vikubwa viwili. Sentensi huweza kuainishwa kwa kutumia vigezo vikubwa viwili. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha kimuundo. Sentensi huweza kuainishwa kwa kutumia kigezo cha kimuundo. Kupitia kigezo cha kimuundo, kigezo cha kimuundo kinaangalia vipashio vinavyounda sentensi husika na jinsi vinavyohusiana. Kupitia kigezo cha kimuundo tunapata aina kuu tatu za sentensi ambazo ni sentensi sahili, sentensi changamano au changamani, na mwisho tuna sentensi ambatani ambazo wakati mwingine huitwa sentensi ambatano. Kupitia kigezo cha kimuundo kinachoangalia vipashio vinavyounda sentensi na jinsi vinavyohusiana, tunapata sentensi sahili, changamani na ambatano. Sentensi sahili. Nini maana ya sentensi sahili? Sentensi sahili ni aina ya sentensi inayoundwa na kishazi huru kimoja. Huundwa na kishazi huru kimoja. Kishazi huru kimoja kinatosha kuunda sentensi sahili, na sentensi hizi hutoa maana kamili. Kwa mfano, jirani amerudi. Jirani amerudi. Hii ni sentensi sahili kwa kuwa imeundwa na kishazi huru kimoja. Kishazi huru tunarejelea kitenzi kikuu. Mfano mwingine, anakimbia. Anakimbia, hiki ni kishazi huru kimoja, kina hadhi ya sentensi sahili. Sentensi sahili zina miundo mbalimbali kama mlivyojadili wakati wa usomaji wenu shuleni. Sentensi ya pili, sentensi changamani. Sentensi changamani au sentensi changamano. Hii ni aina ya sentensi inayoundwa na kishazi tegemezi kimoja au zaidi na kishazi huru. Kishazi tegemezi kimoja au zaidi na kishazi huru. Sentensi changamano kwa kuwa inakuwa na kishazi tegemezi, inaleta hali ya utegemezi katika sentensi. Utegemezi huo unakuja kutokana na matumizi ya viambishi vya o rejeshi. Kwa mfano, ng'ombe aliyeliwa hakuchinjwa. Ng'ombe aliyeliwa hakuchinjwa. Inawezekana alikufa mwenyewe, lakini watu bado wakala. Ng'ombe aliyeliwa hakuchinjwa. Hii ni sentensi changamano kutokana na matumizi ya o rejeshi. Na hata ukitenga kiima na kiarifu, tutatenga hapa. Huku ni kiima, huku ni kiarifu. Kwa hiyo hii ni sentensi changamano kwa sababu ina utegemezi. Ina kishazi tegemezi kimoja au zaidi na kishazi huru. Hakuchinjwa ni kishazi huru, aliyeliwa ni kishazi tegemezi. Aina ya tatu inaitwa sentensi ambatani. Sentensi ambatani, neno ambatani maana yake ni zaidi ya kitu kimoja. Ni sentensi inayoundwa na sentensi zaidi ya moja. Sentensi zaidi ya moja.
Zilizounganishwa. Na mara nyingi huunganishwa kwa kiunganishi. Hapa kunakuwa na sentensi mbili au zaidi. Inaweza ikawa sahili na sahili, sahili na changamano au changamano na changamano. Zote kwa ujumla wake zinaunda sentensi moja inayoitwa sentensi ambatano. Kwa mfano, watoto wamelala lakini wakubwa hawajalala. Hii ni sentensi ambatano kwa sababu kuna sentensi mbili. Ya kwanza watoto wamelala, ya pili wakubwa hawajalala. Sentensi hizi mbili zimeunganishwa kwa kiunganishi lakini. Hii ni ambatano. Hizi ni aina kuu tatu za sentensi kwa kutumia kigezo cha kimuundo. Lakini pia unaweza ukaainisha sentensi kwa kutumia kigezo cha kidhima. Kigezo cha kidhima, wengine wanaita cha kikazi, cha kiuamilifu. Kiuamilifu. Kigezo cha kidhima. Kigezo hiki mara nyingi kinaangalia dhamira, maudhui yaliyopo katika sentensi. Je, dhamira yake ni kuuliza? Dhamira yake ni kushangaa? Dhamira yake ni kuamrisha? Au dhamira yake ni kufanya nini? Makundi yote haya yanaainishwa kupitia kigezo cha kidhima. Kupitia kigezo hiki tunapata aina zifuatazo za sentensi. Mosi, tunapata sentensi amrishi. Sentensi amrishi. Sentensi amrishi ni zile ambazo zinatoa amri. Wakati mwingine tunaita sentensi amri. Mara nyingi huanza na kitenzi, hususan kitenzi kikuu, na huambatana na alama ya mshangao. Kwa mfano, kaa chini. Kaa chini. Hii ni sentensi amrishi au ni sentensi amri, kwamba utake usitake lazima ukae chini. Nenda nyumbani. Hii ni sentensi amri, si kwa ridhaa yako, bali umeamrishwa ufanye hivyo. Aina nyingine kwa kutumia kigezo cha kidhima ni sentensi ulizi. Sentensi ulizi. Sentensi ulizi wakati mwingine tunaita sentensi swali. Ni zile sentensi zinazouliza maswali na mara nyingi hutumia alama ya kuuliza. Mara nyingi huuliza swali. Kwa mfano, umekula nini? Umekula nini? Hii ni sentensi ulizi. Aina nyingine kupitia kigezo hiki tunaita sentensi taarifa au sentensi arifu. Sentensi arifu au taarifa ni zile sentensi zinazotoa taarifa juu ya jambo fulani. Kwa mfano, dada amerudi. Dada amerudi, mtu anatoa taarifa juu ya kurudi kwa dada. Sentensi hizi tunasema ni sentensi arifu. Lakini pia tuna sentensi ombi. Sentensi ombi. Sentensi ombi ni zile ambazo za unyenyekevu, za kuomba ufanyiwe jambo fulani. Kwa mfano, tafadhali niazime kalamu yako. Tafadhali niazime kalamu yako. Hujalazimishwa, ameomba kwa rai, Kwamba tafadhali niazime kalamu yako, bila kulazimishwa na mtu yoyote. Zipo sentensi nyingi sana kupitia kigezo hiki, lakini hizi ni baadhi tu. Najua mtakuwa mnajiuliza, mbona hatujasikia sentensi shurutia? Kimsingi sentensi shurutia wakati mwingine huwa inamezwa na sentensi changamano, kwa sababu miongoni mwa miundo ya sentensi changamano kuna muundo wenye masharti. Na kwa ujumla hizi sentensi shurutia ni zile sentensi zenye masharti, wengine wanaita sentensi za masharti, kwamba lazima litokee jambo fulani ndipo jambo jingine lifuate. Hutumia viambishi kama vile ngeli, ngali, ki na nge. Kwa mfano, angesoma angefaulu. Kama umeanza na nge, lazima ifuate nge. Akiondoka tutalia. Hii ki inaonyesha masharti kwamba mpaka lifanyike tukio la kuondoka ndipo tuweze kulia. Hizi ni baadhi ya aina za sentensi katika lugha ya Kiswahili. Tunakwenda mapumziko kidogo. Tutakaporudi tutaweza kubainisha maswali kadha wa kadha yanayoendana na mada yetu. Baada ya kuangalia mada yetu, sasa tujaribu kutathmini maswali kadha wa kadha ambayo ungeweza kuulizwa katika mada yetu ya tungo sentensi. Swali la kwanza unaweza ukaulizwa, sentensi ni tungo, lakini si kila tungo inaweza kuwa sentensi. Thibitisha. Sentensi ni tungo, lakini si kila tungo inaweza kuwa sentensi. Thibitisha. Sentensi ni tungo, lakini si kila tungo inaweza ikawa sentensi. Nafikiri wengi hapo mmeshakutana na hili swali mara kadhaa. Inawezekana ulipata majibu au hukupata. Sasa darasa mtandao linakuja kuhitimisha changamoto ulionayo. Sentensi ni tungo, lakini si kila tungo inaweza kuwa sentensi. Dhana hii ni sahihi. Ni kweli sentensi ni tungo, lakini si kila tungo inaweza ikawa sentensi. Tumeangalia dhana ya tungo, tungo neno, tungo kirai, tungo kishazi, tungo sentensi. Kimsingi anataka uoneshe tofauti zilizopo kati ya sentensi na aina nyingine za tungo. Tofauti, uoneshe tofauti kati ya sentensi na aina nyingine za tungo. Hilo ndilo swali la msingi. Baada ya kuuliza onesha tofauti, amekwambia sentensi ni tungo, lakini si kila tungo inaweza ikawa sentensi. Hili swali ni la sarufi, kuhitaji kuandika majibu marefu. Weka hoja zako vizuri na mifano. Tofauti hizi unazipata wapi? Tofauti hizi unazipata kupitia vipengele mbalimbali. Kwanza, unapata tofauti ya kwanza kupitia kwenye maana. Kwa maana ya kwamba toa fasili ya sentensi na fasili ya tungo. Sentensi ni neno au kifungu cha maneno kinachotoa taarifa kamili, lakini tungo ni neno au kifungu cha maneno kinachotoa taarifa kamili au isiyo kamili. Tayari hiyo ni tofauti. Lazima uweke kiunganishi kinachotofautisha dhana hizi mbili. Ukishazungumza hapo kwenye maana, njoo pia utofautishe kwenye aina, kwa kutofautisha aina za sentensi na aina za tungo. Tungo zimegawanyika katika makundi makubwa manne ambayo ni tungo neno. Katika tungo utapata tungo neno, tungo kirai, tungo kishazi na tungo sentensi. Unakuja sentensi, zipo aina mbalimbali za sentensi, na sentensi huweza kuainishwa kwa kutumia vigezo vikubwa viwili, kigezo cha kidhima na kigezo cha kimuundo. Kupitia kigezo cha kimuundo tunapata aina kuu tatu ambazo ni sentensi sahili, ambatani na changamani. Na kupitia kigezo cha kidhima tunapata sentensi amrishi, ulizi na nyinginezo. Unaziweka hapo. Inaonyesha kwamba dhana ya tungo na dhana ya sentensi zinatofautiana. Bila shaka tuko pamoja. Ukishatofautisha kupitia aina, unaweza pia ukalinganua kupitia muundo wa kiima na kiarifu. Muundo wa kiima na kiarifu, kwamba sentensi ina muundo wa kiima na kiarifu, wakati tungo nyingine si lazima ziwe na muundo wa kiima na kiarifu. Kwa mfano, tunasema sentensi kwa kawaida ina muundo wa kiima na kiarifu, lakini tungo nyingine si lazima ziwe na muundo wa kiima na kiarifu. Kwa mfano, nikisema dada amekamatwa, dada amekamatwa, dada ni kiima, amekamatwa ni kiarifu. Hiyo ni sentensi. Lakini tungo nyingine, kwa mfano baba, hii ni tungo neno ambayo ni nomino. Huwezi ukaweka kiima na kiarifu kwa sababu hii sio sentensi. Hii inaonyesha kwamba kumbe sentensi ni tungo, lakini si kila tungo inaweza ikawa sentensi. Tofauti nyingine unaweza kuipata kwenye ukamilifu wa taarifa. Ukamilifu wa taarifa. Katika ukamilifu wa taarifa utasema sentensi hutoa taarifa kamili. Sentensi hutoa taarifa kamili. Tunasema sentensi hutoa taarifa kamili, lakini tungo nyingine hususa ni tungo kishazi, na katika tungo kishazi nenda kwenye kishazi tegemezi, hakitoi taarifa kamili. Kwa mfano, anayesoma amefanya nini? Utaona kwamba kumbe sentensi ina taarifa kamili, tungo nyingine hazina taarifa kamili. Tofauti nyingine unaweza ukaipata kwenye hali mbalimbali za sentensi. Hali za sentensi, kwamba sentensi huwa na hali mbalimbali kama vile hali ya kuuliza, hali ya ombi, hali za masharti na hali nyinginezo. Lakini tungo nyingine hazina hali hizo. Hii inaonyesha kwamba sentensi ni tungo, lakini sio tungo zote zinaweza kuwa sentensi. Wakati mwingine atakwambia linganua tungo na sentensi. Ni sawasawa na kukwambia tofautisha tungo na sentensi. Lakini pia ni sawasawa na kukwambia sentensi ni tungo, lakini si tungo zote zinaweza kuwa sentensi. Swali la pili, katika sentensi zifuatazo onesha kiima na kiarifu.
Katika sentensi zifuatazo, bainisha kiima na kiarifu. Sentensi ya kwanza umepewa analia sana. Ya pili umepewa jogoo anayewika usiku huchinjwa. Ya tatu umepewa yule si mtu mwema kabisa. Umeambiwa katika sentensi hizo ubainishe kiima na kiarifu. Unachokifanya ni kuweka ule mshale na kuonesha kiima ni kipi na kiarifu ni kipi. Kwa mfano, analia sana. Huwezi kubaini kiima na kiarifu kama hujui muundo wa kiima na muundo wa kiarifu. Lazima urejee kule kwenye vipashio vya kiima na vipashio vya kiarifu. Analia, hiki ni kitenzi, na kitenzi ndicho kipashio kikuu cha kiarifu. Maana yake kiima ni kapa, kiarifu hiki chote ni kiarifu, analia sana. Kiima ni kapa kwa sababu hakijatajwa moja kwa moja. Jogoo anayewika usiku, jogoo anayewika usiku huchinjwa. Jogoo anayewika usiku, hapa ndo utakuta unaweka pumziko lako. Kwa hiyo hiki ni kiima na huu upande wa pili ni kiarifu. Yule si mtu mwema, si hiki ni kitenzi, na kitenzi mara nyingi huwa upande wa kiarifu. Kwa hiyo hapa kuna kiima na hapa ni kiarifu, na tulisema muundo mmojawapo wa kiima ni uwepo wa kiwakilishi peke yake. Kama utakuwa na maswali mengine, endelea kututumia kupitia nambari ya simu inayopita kwenye runinga yako. Nisiwaache hivi hivi, niwaachie angalau swali moja mawili muweze kuyafanya. Swali la kwanza, tathmini vipashio vya kiarifu kwa mifano. Tathmini vipashio vya kiarifu kwa mifano madhubuti. Hakikisha unavitathmini vipashio hivyo kinaga naga. Kingine, kwa kutumia mifano, fafanua dhana zifuatazo. Kwa kutumia mifano, fafanua dhana zifuatazo kama zinavyotumika katika Kiswahili. Kwa kutumia mifano, fafanua dhana zifuatazo kama zinavyotumika katika Kiswahili. Ya kwanza, shamilisho. Dhana ya pili, chagizo. Dhana ya tatu, prediketa. Ya nne, kiima, na mwisho kiarifu. Hakikisha unafafanua dhana hizi na kwa kila dhana unaweka mfano mmoja au zaidi. Endelea kuwa nasi na endelea kutufuatilia kupitia kipindi cha Darasa Mtandao, kipindi ambacho tunadhani ni suluhisho kubwa la changamoto zako za kitaaluma. Mada itakayofuata baada ya mada hii, tafadhali usikose, tutakuja na mada ya uchanganuzi wa sentensi. Usikose tafadhali. Tukutane kipindi kijacho. Bye.